Pamoja na Angel Nyigu, na kilichotuleta ni Cheza Mania 2024. Na hii ni show yako bana, The Spark ndo inahusika moja kwa moja. Kwanza hongera sana.
Nashukuru sana.
Kitu kikubwa ambacho ulikiangalia mpaka ukaja na Cheza Mania ni nini?
Niliangalia namna ambavyo wasanii wanafanya vizuri, lakini ukiangalia wasanii kufanya vizuri, kuna namna ambavyo madansa wanahitaji nafasi, kwa sababu kwenye kazi zao wanawatumia madansa kupromote, lakini hawapati hiyo nafasi hiyo. Actually tunafahamu walianza kufanya vizuri zamani, lakini kupitia The Spark na sisi tukaona tunaweza chip in, tukaendelea kuiboresha na kuipa thamani. Kwa hiyo tukaona hapa tunaweza tukakaa na tukafanya kitu.
Okay.
Yeah.
Na kuna mtu mwingine anaweza akawa anajiuliza Cheza Mania maana yake ni nini?
Kwa mfano, ushawahi kukipenda kitu kupitiliza? Kwa hiyo ni kucheza yaani kukifia kitu yani.
Mania ndo maana yake.
Kukifia kitu, yani nakipenda kitu kupitiliza yani.
Idea ya kuwa na Angel kama judge kwenye Cheza Mania ilitoka kwako au kwa nani?
Idea ilitoka kwa timu ya The Spark na tuliona kwamba ni moja kati ya madansa ambao anafanya vizuri kwa watoto wa kike. Wewe unaelewa tunapitia vitu gani vigumu, lakini ukimwangalia Angel yuko pale, yani ukizungumzia madansa wa kike wanafanya vizuri, utamzungumzia Angel. Kwa hiyo ili kuendelea kuiboresha na kuipa thamani zaidi, ukamweka judge ambaye amefanikiwa anafanya vizuri, inakuwa ina make more sense. Kwa hiyo idea ilikuja huko na tunaona kitu ambacho amekifanya. Yeah.
Angel kwa mara ya kwanza anakufuata na idea kwamba uwe judge, kwamba wewe unasimama pale kukosoa watu. Ulikuwa mwepesi kukubali au ulileta uwalakini kidogo?
Mi personally sipendi mambo ya ujaji. Nasema kabisa hata nikija kuwa na mtoto sitamani awe judge. Lakini hii ni career yangu, ni dancing, so mi ni mfano ambao watu wengi wananitazama. So kuwepo pale na kuwa encourage na kuwa judge watu wengine ni kitu ambacho hakinikati. Hakinikati. Kwa hiyo mimi nafurahia kuwa judge, nafurahia pia hata amenikumbuka kwamba oh, Angel awepo sasa this time around, yeah.
Challenge kubwa imekuwa ni nini kwenye mashindano haya tangu yameanza?
Challenge, hamna challenge yoyote. Of course niko na Msami, yuko experience. Msami amenjudge mimi kwenye mashindano. So kuna vitu ambavyo tayari yuko mbele yangu. So vitu vingi vimeenda smooth. Hamna sehemu ambayo tumekuwa na quarrels na nini na nini, kila kitu kimekuwa smooth kabisa. Labda tu ni hivyo niendelee tu kuambia dancers wakaze. Kipindi cha nyuma mashindano watu wengi ulikuwa ukisikia mashindano unaogopa, lakini kwa sasa hivi bado kidogo ndo tunaanza vitu vilikuwa vimelala, lakini sasa hivi ndo watu wanaanza kuamka. So wapambane zaidi ili mradi next time Cheza Mania iwe mania kweli sasa. Mania times 2.
Nimeona unatoa ushauri pale kwamba kuna watu wamepanda na mbwa stage, kuna watu wanatafuna publish, sijui wamevaaje kofia. Uliwaambia hivi vitu before au ndo leo umewapa exclusive?
No, I wish next year tuwe tunafanya vitu kama hivi. Kwanza tunapatia maybe kambi ya muda fulani, baadhi kuelezana vitu fulani fulani fulani. So sikupata nafasi ya kuambia, lakini as a performer you have to know vitu kama hivi. Yaani kama wewe ni performer na unaenda kucompete, vitu kama hivi ni muhimu sana. Huwezi ukaniambia unacheza mnya, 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 mtu tukuangalie mdomo ama tukuangalie kucheza. So ni vitu ambavyo hata ukigoogle ukifanyaje unaviona. Mimi nishaikuona pia choreographer wa Kendrick alikuwa anamfokea dancer kabisa ambaye ni professional. Why una chew gum kwenye klasi yangu? So ni vitu muhimu sana.
So kwa haraka haraka, kwa mtu ambaye afahamu ila anapenda kucheza, vitu gani ambavyo anatakiwa avi avoid akiwa stage anacheza?
Kupoteza muda kwanza. Unapotengeneza, ukiambiwa utengeneze choreography ya dakika 3, make sure inakuwa na kila kitu in 3 minutes. Kama unaigiza basi iwe ni sekunde ndogo, sio unatumia dakika 1 kuigiza, kucheza dakika 1. Mwisho wa siku watu watajaji performance yako ya uchezaji, sio kuigiza. So watu wengi sana wamepoteza muda pale kwenye mashindano kwenye kuigiza na hivyo kuchew gums na pia kuimba. Wewe ni dancer, you're not performing, sio msanii wa kuimba. Wanakuwa wanaimba lyrics za maneno na na na. Tunataka tuone unavyocheza. Kama umeweka scene au nionekane msanii basi sawa. Lakini kuimba muda mwingi kuna kupotezea pia, inabidi tuonyeshe impression yako ya shule, lakini wewe unakuwa unaimba. Inakuwa hivi.
Kwa hiyo kuna ubaya kwa dancer kuimba wakati ana
No, hakuna ubaya, lakini huwezi ukaniambia dakika 3 ya performance yako yote wewe unaimba tu. Wewe ni msanii.
Haya, hapo nimekuelewa.
Yeah. Yes.
Kwako Lolo, wewe ndo na timu yako mmeandaa Cheza Mania kwa mwaka 2024. Changamoto kubwa ilikuwa ni wapi hapa?
Changamoto kwa mwaka huu haikuwa changamoto kubwa sana kama mwaka jana, kwa sababu mwaka jana ndio tulikuwa tunaanza na shindano hili linafanyika kupitia mitandao ya kijamii, kwamba washiriki wanashiriki, wanatafuta nyimbo, wana dance. Haikuwa na mwitikio mkubwa ule, lakini at least tuliweza kufanya. Lakini kwa mwaka huu hakukuwa na changamoto hiyo, kwa sababu makundi ambayo yalipatikana yalikuwa ni mengi, yani mpaka tunakuja kupata yale makundi 15 ilikuwa Noma. So kwa mwaka huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mitukio imekuwa mzuri, changamoto tu ni za kawaida ambazo tumeweza kuzi overcome.
Kwa mtu mwingine ambaye anataka kushiriki kwa mwaka kesho kwa haraka haraka, pengine mmejadili nini ambacho anatakiwa akizingatie hasa katika kujipanga kuja kushiriki Chezamania ya 2025?
Okay. Okay, vigezo kwanza ni kijana tu kuanzia miaka 16 hapo isizidi miaka 28, 29 isizidi hapo. Lakini pia tunajaribu kuangalia makundi kwa sababu kuna vijana wengi, kwa hiyo huwezi kuchukua mmoja mmoja. Kwa hiyo makundi yatakuwa matatu, kwa hiyo kama una washikaji zako wawili mnaweza kujinoa mapema, watatu au kundi ambalo halizidi watu 10, mnaanza kujinoa mapema. Vigezo hata sio vigumu sana. Hivyo tu.
Unasema kabisa kwamba Chezamania ni show ya The Spark na mpaka mwakani, mwaka kesho kutwa itaendelea kuwepo. Kama ikitokea wewe umetoka kwenye The Spark, sasa hivi uko kwenye Bongo Flava, unaweza ukaondoka pia hapo. Kama ikitokea wewe haupo, itaendelea kuwepo au
Yeah, itaendelea kuwepo.
itaendelea kuwepo?
Itaendelea kuwepo kwa sababu tuko vizuri kabisa.
Na wewe tutakuona pale, au sio? Chochote ambacho ungependa kuambia Watanzania?
Tunashukuru kwa kusupport kitu ambacho tumekianzisha, kwa sababu bila support ya Watanzania, kwa sababu ambao wanashiriki ni Watanzania, vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo waendelee kutoa support kwa madansa, kuendelea kuboresha, kuwapa thamani. Tunatamani kuona kina Angel wengine wanaenda nchi za nje, tunatamani kuona kina Chino wengine wanafanya vizuri. Kwa hiyo support yao tu, tukiwa na majambo kama haya, waje kushuhudia vijana wana talent kiasi gani, hivyo tu.
Angel, la mwisho kwa Watanzania?
Waendelee kusupport dancing. Watu wengi I'm sure kuna watu bado wanaamini dancing sio serious job, lakini unaona leo mtu kaondoka kikundi kimoja na milioni 5, ni kodi ya mtu unakuta mwaka mzima hiyo. So dancing ni serious, ni kazi serious kama kazi nyingine. Watu support, wasituchukulie poa, and kikubwa tunahitaji support yao.
Oh yeah.
Hicho tu.
Asanteni sana.
Asante.